Wapendwa watakatifu wote duniani, watazamaji wa kipindi cha Shambani mwa Bwana, mimi ni Bishop Ezra. Nimekuja hapa kwenye boma la mzee mwenye heshima kubwa sana katika taifa hili na katika bara la Afrika, mhubiri wa zamani kabisa, na atajitambulisha.
Kwa jina naitwa Lusekelo Mwaseba, ni mzaliwa wa Kyela, Mbeya, Tanzania.
Baba, wewe ni mhubiri wa zamani, unatazama injili ya sasa kwa picha gani? Una mtazamo gani kutokana na injili inayohubiriwa sasa hivi? Tumeona, tumeshuhudia injili za aina nyingi sana, tumeshuhudia watumishi wa aina nyingi, makanisa za aina tofauti tofauti. Kwa wewe kama mhubiri wa zamani na mzee kiumri na mtu mwenye uzoefu mkubwa sana katika injili, unaitazama injili ya sasa kwa picha gani?
Labda neno la mhubiri wa zamani tuliweke vizuri. Mhubiri wa muda mrefu ndio tofauti kidogo na wa zamani na wa muda mrefu. Changamoto tunavyoiangalia injili kwa sasa hivi ni changamoto ya ukisasa. Na tunapozungumzia ukisasa, teknolojia imeenda juu sana, maarifa yameenda juu sana, ufahamu wa watu uko juu sana. Kwa hivyo hivyo na changamoto nazo zinaingiliana. Navyoiangalia mimi, hata mapokeo nayo yanakuja kubadilika. Ukiangalia kwa mfano kwenye uimbaji, sasa hivi tunaona watu wanapenda masteji ya juu yenye mbwembwe na mataa mengi. Ukiangalia huko nyuma ilikuwa sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata ukiangalia hizi platform wanazotumia, majukwaa yanayotumika ya kuhubiria, labda tulitoka huko ya mbao, sasa hivi tunaona majukwaa ya chuma ni ya kisasa zaidi. Sasa tunapokuja kwenye neno ndipo tunapoikuta changamoto inaongezeka zaidi. Tulizoea kubeba mabibilia, lakini wenzetu wanabeba simu. Wanaweza akatembea labda na iPad ikamtosha akaendelea na huduma. Sisi tungeshangaa sana miaka ya nyuma kuona mtu huna Biblia tukuite Mkristo. Sasa hiyo ilikuwa ni changamoto. Tunapokutana na kizazi kilichotoka nyuma na cha sasa, tunaona Ukristo wako kama haujakamilika. Ni mtazamo tu, lakini neno ni lile lile. Sasa nini tunachokiangalia kwa ukisasa tulionao? Nadhani ni mazingira tu yaliyobadilika katika huduma na utumishi tulionao.
Wazee wengi wa rika lako, wazee wengi ambao mlihubiri nao injili enzi zile, wanakuwa wakilaumu kizazi hiki. Na tulishuhudia mzee mmoja alilia madhabahuni mpaka akaanguka chini akisema kwamba analilia kizazi hiki, maana Kristo akifika kuchukua kanisa hatomkuta hata mtu mmoja. Mzee, unasema namna gani kuhusu hilo swali?
Ni kweli zipo changamoto ambazo zinajitokeza katika kizazi kilichopo. Ukiangalia kwa mfano, tunaona kuibuka kwa watumishi wa aina mbalimbali na mafundisho aina mbalimbali. Tumeona matumizi ya vifaa mbalimbali katika kuwavuta watu katika huduma na utumishi. Tumeona uimbaji na design zake mbalimbali katika kuwavuta watu. Nadhani hiyo ni tunaita ni kipindi cha mabadiliko, transition, kati ya kizazi kilichopita na kizazi cha sasa hivi. Lakini tuseme nini? Uking'ang'ania na mtazamo ule ule tuliotoka nao kule nyuma na sasa hivi, iko changamoto ya kukiacha kizazi kingine katikati. Kwa hiyo tunahitaji kubalance kati ya mapokeo ya tunayopita sasa hivi na tuliotoka nayo kule nyuma. Kwa mfano, fikiria ngoma tu zinapigwa inatosha na watu wakafurahia, makayamba na vifaa kama hivyo. Lakini ukiangalia sasa hivi watu wanapokwenda na vinanda na magitaa na drums na vitu kama hivyo, ni mabadiliko, huwezi ukayakataa.
Lazima ukubaliane nayo. Sasa tufanyeje katika kizazi hiki huko tunakokwenda mbele? Cha kwanza ni kukubali kwamba tuko katika kipindi cha mabadiliko makubwa kama jamii. Kwa hiyo tunaitakiwa na chenyewe kukibeba. Tutakibebaje? Tusibadilike kwenye neno la kwanza. La pili, tusijitengenezee ukisasa sana ambao unabadilisha hata katika mavazi na muonekano wa huduma ambayo Mungu alikuwekea. Jitunze, jiheshimu, beba heshima ya neno ulilobeba, nena heshima ya mavazi unayotembea nayo na mazingira unayotumia huduma. Mimi ndio ninachokiangalia kwa upana wake.
Tunaendelea kujifunza mambo mengi kwa wazee. Tunaendelea kupata faida kwa wazee na kwa mzee wetu Lusekelo, Mzee Mwaseba, mhubiri wa Injili na mwalimu wa neno la Mungu katika taifa la Tanzania na katika Afrika kwa ujumla. Baba, kanisa unalitazama kwa picha gani? Kanisa la Kristo kama mwili wa Kristo. Mtu mmoja alituambia kwamba ni kama mlemavu anayechechemea anataka kuanguka, na mwingine akatuambia hakuna sasa hivi kanisa, na mwingine akatuambia hapana, kanisa ni takatifu, ni takatifu, haliwezi kuanguka, hata kama watu wote wataharibika, kanisa litabaki takatifu, imara mbele za Mungu. Wewe kama mzee unalitazama kanisa kwa picha gani?
Naona changamoto iko kwenye tafsiri. Wengine wanaweka kanisa sawa na dhehebu. Sasa ukilitazama kanisa kama dhehebu, nadhani tutajichanganya. Kanisa linawakilisha mwili wa Kristo. Utabakia ni mwili wa Kristo. Hata wote tufanye mbwembwe, tufanye vitu gani, lakini kanisa kama kanisa litabakia kwa kanisa, kwa maana ya mwili wa Kristo. Lakini tukiliangalia kwa mtazamo ya madhehebu, madhehebu yanazo changamoto zake. Na ndio maana yamekuwa mengi kufuatana na kila dhehebu linavyoangalia, linavyoona, linavyotazama. Kwa hiyo linaangalia kufuatana na jinsi lenyewe linavyoona. Na dhehebu linajiona lenyewe ni bora kuliko dhehebu jingine. Lakini kanisa linabakia ni lile lile moja tu. Haliwezi kusema liko kanisa lingine lililo bora na lisilo bora. Lakini sisi kama wanadamu tukiangaliana kwenye madhehebu yetu, ndiko ambako kuna changamoto.
Nilikuwa natamani niulize swali moja kutokana na mhubiri mmoja alisimama madhabahuni akakiri hadharani kwamba Yesu sio Mungu na kumkana kabisa. Unalipokeaje hilo?
Hilo wala sitashangaa na sitakuja nishangae. Maisha ya mwanadamu ni safari. Katika safari ni sawa na mtu ambaye amepanda basi. Kabla hajafikia kituo cha mwisho anaweza kateremka njiani. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyo ni miongoni mwa wanaoteremka njiani. Sio lazima awe ni wa kufika mwisho. Kwa hiyo kituo chake kimeishia hapo hapo. Kwa sababu dhana kabisa ya Yesu ni Mungu katika nafsi ya mwana ambaye ameshuka kwa wanadamu kwa jinsi ya mwili ili ajifunue kwetu tupate kuishi pamoja naye, tukae pamoja naye, tuishi pamoja naye. Na ndio maana alirudi tena katika dhana ile ile ya uungu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Ulishauri kanisa la Kristo? Karibu.
Naloweza kusema kwa kipindi tulicho nacho na mazingira tulionayo ni moja tu, kwamba Kristo ni halisi, Kristo sio hadithi, Kristo sio mapokeo. Hata kama atakuwa mapokeo, ni mapokeo yaliyojengeka katika uhalisia. Kwa tunachotakiwa kuangalia na kuelekeza nguvu zetu ni kumtangaza Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aliyezaliwa, akatembea duniani, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka. Atakuja tena kulichukua kanisa lake kwa maana ya unyakuo. Ndio tunatakiwa kufocus.
Huyu alikuwa ni mzee wetu Profesa Mwaseba Lusekelo, mzee mhubiri wa habari njema. Na kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba hizi. Ni bado yuko hai, ni mhubiri Ukimhitaji kwa neno la Mungu, mialiko mbalimbali kwenye mikutano ya Injili, kwenye masemina, kwenye makongamano, unaweza wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye runinga yako, tutamfikishia taarifa. Ni mzee mpole, mnyenyekevu na ni mtu wa watu, yuko tayari kwa mialiko, na yeye mara nyingi anapenda kusema kwamba atahubiri Injili mpaka dakika yake ya mwisho hapa duniani. Tunakaribisha kuendelea kufuata vipindi vyetu. Usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau pia kuomba kwa ajili ya kazi hii iweze kuendelea. Mungu abariki kwa jina la Yesu. Amen.